Chacha. Kuna wakati hata unaweza shtukia umepiga ndugu yako ngumi.
We?
Manake tu amevaa uniform ya upande mwingine. Watu watavumiliana.
Yeah.
Uliona Bishop?
We, nilimwona Bishop Margaret Wanjiru alivyokuwa amekasirika jamani, yani mori ilimpanda. Akataka kabisa kumvamia Sakaja.
We?
Jamani, it was not it was such a beautiful scene, eh? Let's call a spade a spade. Hapa kwenye JamboKenya huwa tunaweka sawa. Tulichokiona hakikupendeza.
Viongozi ni wa kuheshimiana.
Tulichokiona hakikupendeza hata kidogo. We have to exercise, yaitwaje? Tuta exercise nini kule?
Kuna inaitwa tolerance, maturity, kwa sababu utapata fursa yako ya kupanda jukwaa nawe useme yaliyo yako.
Yes sir. Yes sir.
Mikutano hii ni ya muda tu, mwisho wake kutapatikana mbivu na mbichi.
Alafu kinachokwaza, unajua nyote mko kwa nyumba moja. Unajua ni sawa pia glasses huwa zinakwaruzana na kuvunjika kwenye kabati moja, na pia ndugu na dada huwa wanakwaruzana kwenye nyumba moja, lakini si kwenye masuala haya ya kisiasa, mko kwenye nyumba moja. Kwa hiyo lazima mu exercise ile heshima. Na pia ninajua ni vigumu sana, na hili nitasema ni vigumu sana kwa ulingo wa kisiasa kwa watoto wa kike. It can be hard. I know, kama mwanamke kwenye meza ya siasa katika taifa hili lazima ujisukume sana, na sio siri. Kama mwanamke kwenye meza ya kisiasa in this political battlefield lazima ujisukume sana, which is okay, lakini tutumie hekima kidogo pia.
Yaani tunasema uwe mwanamke uwe mwanamume, heshima ya kisiasa lazima.
Tutumie hekima. Iwepo.
Manake wakati nyinyi viongozi wawili mnaanza kuzozana na kila mtu amekuja na batalioni yake, wafuasi wake, in short mnatuonyesha nini?
Iwepo. Sasa naulizaje, juu hii nyumba ni moja, tulichokiona jana ni nani atazungumza nao? Ni Ruto ama ni Musalia Mudavadi? Manake kuna mtu mwenye has to call the house into order.
Wote tu, wote.
Sasa sijui kama ni naibu rais ambaye ata call the house into order.
Watoto wakikosa adabu mbele ya wageni, mama na baba mnaweka chini nyote, yaani wa viongozi wote, mirengo yote waketi chini, wajue hii discipline tunazungumzia siasa itakuwa vipi,
Ehe. Exactly. Mheshimiwa Naibu Rais William Ruto, Mheshimiwa kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula, zungumzeni na watoto wa nyumba yenu.
na watu watakosana.
Hilo lisitokee hilo.
Melody, ah, hii hujaona, ngoja ngoja ngoja, nominations si niko hapa na wewe, huu na watu watanyanyuana.
Eh? Uongo. Ah, no, it's wrong, eh? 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 Can we exercise mature politics? Ikiwa Wakenya wanaohudhuria hiyo mikutano tumezungumza nao, sasa hawazui vurugu, wamekuja kusikiliza. Wakenya wanaohudhuria hiyo mikutano wametia adabu. Sasa nyinyi viongozi ndio mje kutia aibu kule juu, msije kutia aibu.